Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Juma Lokole pamoja na Tanasha Donna Oketch, na kitu ambacho Juma Lokole hapa kakifanya ni kwamba amemposti tu Tanasha na kusema kwamba kwa wale wote ambao wanampenda Mama Kipini, basi mwageni makopa.
Mm. Mm.
Kwa nini Juma Lokole anamuita Mama Kipini? Ni kwa sababu siku hizi anaonekana ni mwanamke ambaye anapenda sana kuvaa kipini kitovuni.
Kwa sababu Kwa sababu ameshaamua au ni kwa sababu tu ni video anataka kutoa hiyo, anakuja na staili ameweka kipini.
Huenda kipini kwa labda ana kipini kwenye kitovu, labda ana kipini kwenye mdomo pia,
Kwenye ulimi wanawekaga, wengine kipini, kila sehemu vipini, wanawekaga vipini watu.
kwenye ulimi.
Dada hawa, ogopa sana.
Sasa hapa naona mabishano hapa ya watu yamekuwa ni mengi, na yote ni kutokana na huyu aliyekuja na kusema kwamba huyu ndo mwanamke anayefaa bwana arudiane na Diamond Platnumz.
Diamond.
Sasa hapo huyu hapa akaja akasema da kapole kenyewe. Mwingine akasema kwamba yes baby, lakini haiwezekani tena kurudiana kwa sababu Diamond alisema hataki mwanamuziki.
Hataki msanii. Msanii mwanamke wake awe mwanamuziki.
Huyu hapa akaja akasema yani huyu ndio anafaa kuwa mke wa Diamond. Sijui Diamond anakwama wapi. Huyu hapa akaja akamwambia lakini si Tanasha atashauriwa tu na ataacha muziki jamani. Kwa sasa kwamba Tanasha alikataa kuacha muziki. Huyu hapa akaja akamwambia kwamba du, ila Diamond alisemaga kwamba ana mwanamke wa Kiarabu ambaye amemixi na Mrwanda.
Ilikuwa ni Rwanda, Burundi.
Ni Burundi bwana.
Burundi.
Burundi. Mwarabu Burundi
Burundi si na wapi? Tanzania.
na Tanzania ya. Mwarabu Burundi Tanzania.
Tanzania.
So anasema kwamba du, ila Diamond alisemaga na mwanamke Mwarabu mixa Mrwanda. Na amelipa mpaka mahali. Mwanamke akagoma, tena sawa kwamba lakini mwanamke huyo ikafika sehemu akagoma. Tena Makonda ndio alienda kulipa hiyo mahali. Yule mwanamke alimuona Diamond akibambia sana watu na walikuwa ni Wema pamoja na Hamisa Mobetto siku ya I Am Zuchu. Hivyo akaamua kumtumia Diamond message akamwambia, mbona unaniaibisha hivyo? Ndo nini hicho unakifanya? Diamond akaamua kumpotezea kwa kujua kwamba huyu mtoto nitamuumiza.
Ana wivu. Lakini kuaibishwa, unajua kumwaibisha mtu ni kama vile tunakujua. Yaani tungekuwa tunamfahamu, alafu ameshatambulishwa, alafu Diamond anafanya hivyo, sema hii dada anaaibishwa huyu.
Ameshatambulishwa.
Lakini ilikuwa ni siri yake ile, yani maana hata kuaibishwa asingesema kama unaniaibisha kwa sababu hatukufahamu. Labda anamwaibisha kwenye familia yake, labda alikuwa anaangalia walikuwa wanaangalia baba, mama, wadogo zake nini nini.
Yeah. Kifamilia. Sababisha tolewa hadi mahali.
Alafu wanamjua sasa Diamond ni ex wa Wema, ni ex wa Hamisa.
Ona shemeji, ona shemeji. Wanamwambia ona shemeji, ona shemeji.
Wasema ona hii jamani, sasa kwa anafanya nini sasa tena hivyo? Wakati tunajua sasa amechumbia. Kwa hiyo ndio hivyo, labda ndo familia wakaanza kumsema huyu sio mwanaume huyu.
Huyu hapa akaja akasema ndo hivyo bwana, alikuwa na wivu sana huyo mwanamke inavyosemekana, lakini Tanasha yuko poa, sema ndo hivyo tena. Mama mkwe Bisandra sijui anataka mtoto wake aolewe, amuoe nani bwana. Huyu hapa akasema kwamba Tanasha bwana saliambiwa akachanjwe, lakini Tanasha akagoma. Mama akasema Tanasha bwana nyota yake imepoa sana, inasababisha mpaka nyota ya mtoto wake haing'ai tena. Kwa hiyo waende mahala ili akachanjwa, lakini Tanasha akakataa. Hizi siri nani anakuwa anawaambia?
Alitoa wapi? Ulikuwa sehemu gani? Kwamba nyota yako ni mbaya mama. Sasa mwanangu asipo nyota yake na umeharibu. Sasa mama mimi nakupenda sana, sasa inabidi tuende sehemu tukachanjwe mama. Mama tuende sasa hivi Jumapili turudi. Sema mama nyota yako iwe safi na wewe. Ulitoa wapi? Wewe ulikuwa umekaa katika engo gani? Juma Lokole mwanafamilia hajazileta. Nani huyo? Au Tanasha mwenyewe?
Huyu hapa akaja akasema kwamba huo ni uongo bwana, sio kweli. Huyu hapa akasema kwamba du, mimi nilisikia hivyo tena kwenye hii mitandao, ila wanamuziki tena wakubwa, mimi naamini lazima wajihami bwana, ila sijui.
Kwa maana yake ni hana uhakika, lakini wasanii lazima ajihami, ila mimi sijui kama ni kweli.
Sijui mimi, ila naona wasanii wakubwa lazima wajihami, sijui. Lakini tukiongea sasa sisi kama sisi wasanii waganga lazima eti
Wasanii lazima, kwa sababu unajua Mkiwa mnafanya kitu kimoja.
So hata Juma mwenyewe anasema hapa mjini hapa tunazidiana waganga tu hapa.
Kuna waganga tu.
Hata Lavalava ngoja je nipeleke kwa mganga wangu mmoja hivi, kwa sababu naona mganga wake ameshindwa kazi.
Kwa mganga wake. Yaani hapo kwa yani mimi naweza kukubali kwamba wasanii kidogo lazima wao wanaenda kwenye mambo kama hayo.
Unaweza ukauliwa.
Mambo ya ndele, kwa sababu unajua kama mnafanya kazi aina moja watu wengi, alafu uweze kujua kila mtu ana, je, huyu hapa ananitakia mema? Kuna watu wengine wanatamani awe mkubwa kuliko wewe.
Wewe.
Kwa sababu mbona fulani yuko hivi? Kwa ngoja nimuendee kwa waganga. Mbona jamaa anaimba vizuri sana hivi? Mbona jamaa yuko hivi, ngoja nishuke nyota yake. Unajua zile. Kwa maana yake mambo bana huwa yapo.
Kweli.
Japokuwa serikali sisi waga tuamini uganga, na mkija kwetu mnatuletea kesi za waganga lazima sisi kama serikali hatuamini uganga sisi.
Sisi kama serikali.
Wala uchawi. Tunaamini ni Mwenyezi Mungu tu.
Kweli. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasema kwamba warudiane tu kwa sababu jinsi kukuu, kwamba jinsi kukuu, kwamba jinsi kukuu eti kwamba warudiane kwa sababu jinsi kukuu, sijui wana maana gani. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Tanasha mwenyewe alifungasha mizigo kwa ajili ya demu wa Jeje kwenye mwenye miuno kama nyigu. Chezea Diamond wewe. Diamond sio muoaji huyo, ila ni mbambiaji tu.
Kwa ndo sababu ile dada ndo kasababisha wajeje yupo jeje.
So nakumbuka ile eti mdada alafu nasikia kweli sijui Diamond alitoka naye sijui.
Unajua mwanangu, ndugu yangu, changamoto sana hizi. Unajua
Mwisho wa siku naitwa naambiwa na ushahidi.
una ushahidi. Alafu unajua ni kazi ya usanii ni changamoto sana, kwa sababu kwa mfano utaletewa video vixen ni humjui, utamweka kwenye ngoma yako, utambambia, utafanyeje watu, kwa sababu huyu baada ya hapa, baada ya show mimi naamini kulifanyika hiki na hiki, kumbe hamna mtu alimaliza akachukua, kwa sababu yule mwanamke pia na yeye sio kwamba anaweza kadeti na kila mtu, sio kwamba anafanya kazi na watu tofauti tofauti.
Watu watasema umeshatoka naye, kumbe hata hamna. Yeah, anafanya kazi na watu wengi.
Sasa kuonekana tu kwenye video ya mtu fulani atembee naye, ila anakuwa anajiharibia naye jina lake. Kwa hiyo watu wanamtafasiri mwamba aga yeye ni maji mara moja, ni maharage ya Mbeya.
Kweli.
Napenda madada mzee watoto lakini wakati mwingine hata sio afanye hayo mambo.
Mzee watoto. Kweli. Huyu hapa mwingine anasema kwamba jamani, Tanasha kapendeza sana, ukweli usemwe, sijui Diamond anatafuta nini, huyu ndo alimfaa kabisa. Sasa kwamba we ndo unasema hayo, Diamond ana mpenzi wake wa kuoa, sio hao wanaoanika matumbo wazi. Kwa sasa kwamba okay, it's good for him, ni vizuri amepata wa kuoa, ongera kwake, kama kweli comment yako ina ukweli ndani yake.
Safi sana, najibizana huku zaidi ya bunge hili. Bunge la mjadala wa wake wa Diamond wanajadili mke wa Mondi sahi ni yupi. Wako vizuri sana, nimependa.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.